Leo nakuletea listi ya couple of course na miaka yao. Hapa tenda kuangalia miaka ya mahusiano ambayo anayo. Of course tunatambua kwamba kuna couple nyingi sana ambazo tunazifahamu hapa town, wengine wakiwa wapo kwenye ndoa na wengine wapo kwenye mahusiano tu ya kawaida, lakini couple ambazo zinafanya vizuri sana na zina trend hapa mjini. Sasa leo nakuletea top 5 ya hizo couple na miaka yao pia. Kwa upande wa couple ya kwanza, nafasi ya kwanza hapa tena kumcheki Nandy pamoja na Billnass. Ni couple ambayo ina miaka kama miwili hivi kama sio mitatu tokea wamefunga ndoa yao. Of course ni ndoa ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana na ndoa yao inaendelea kudumu mpaka sasa hivi. Siku za hivi karibuni Nandy alitoka hadharani na kusema kwamba kuna matatizo ambayo yalitokea kwenye mahusiano yao, lakini sasa hivi wako vizuri kabisa, na kitu ambacho kiliwafanya wapatane ni ngoma yake ya Raha ambayo ameitoa sasa hivi. Sasa kwa upande wa Nandy, yeye ana miaka 30, miaka yake ni 30 of course, akiwa amezaliwa Novemba 29 mwaka 1992. Utaona hapo miaka ya Nandy inaenda kinoma noma, yani kama kuna namna umri unasogea sana. Lakini kwa upande wa Billnass, yeye amezaliwa mwaka 1993 of course Aprili 11 akiwa ana miaka 30 pia. So utaona hapo ni kama wamepishana mwaka mmoja na kama sio mwaka ni miezi basi ambayo wamepishana hapo kwa upande wa Nandy na Billnass. Of course Nandy akiwa amepungua kidogo, Billnass akiwa amemzidi kidogo Nandy miaka of course, lakini hawajapishana sana, ni kapo yao miaka yao bado inaendana, ni miaka ambayo inashabiana kabisa. Of course kapo ya Nandy na Billnass miaka yao bado inaendana, wakiwa wamepishana kama mwaka mmoja hivi kwa upande wa Nandy na Billnass. Nafasi ya kwanza of course Nandy akiwa ana miaka 30, lakini pia Billnass ana miaka 30 akiwa amezaliwa Aprili 11 mwaka 1993. Kapo ya pili of course, nafasi ya pili leo tunaenda kuicheki ni Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Hawa wote ni watu ambao ni mastaa of course. Kapo yao inafanya vizuri, hawajabahatika kuoana, lakini wapo katika mahusiano mazuri sana na wamebahatika kupata mtoto mmoja Jaden Van, mtoto ambaye amekuwa sasa hivi na wamemkuza vizuri sana sana sana. Of course kapo yao waliachana, lakini sasa hivi wamerudiana na kapo yao inaonekana kutrend na kufanya vizuri sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa upande wa Fahyvanny, yeye ana miaka 26 of course, akiwa amezaliwa mwaka 1997, yani mpaka 2023 hapa ametimiza miaka 26. Kwa upande wa Rayvanny, yeye ana miaka 30 of course, akiwa amezaliwa mwaka 1993 tarehe 22 Agosti. Sasa utaona hapo ni namna gani wamepishana kidogo kama miaka minne hivi. Of course Rayvanny akiwa amemwacha kidogo Fahyvanny miaka kama minne hivi mpaka kufikia sasa hivi. Miaka minne ni kitu cha kawaida sana kwa mapenzi na mahusiano. Wenyewe wanasemaga kwamba mapenzi sio umri. So Rayvanny kama kamkata hivi miaka minne Fahyvanny, of course Rayvanny na miaka 30 of course akiwa amezaliwa 1993 Agosti 22, Fahyvanny yeye akiwa na miaka 26 amezaliwa mwaka 1997. Sasa hiyo ni nafasi ya pili, Rayvanny pamoja na Fahyvanny siku ya leo ambayo tumecheki. Sasa tucheki nafasi ya tatu hapa. Of course nafasi ya tatu ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hii ni couple ambayo imekuwa ikifichwa sana, lakini wenyewe kwenye sehemu mbalimbali of course wamekuwa wakifungua kwamba wapo kwenye mahusiano. Sasa hivi inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo havipo sawa kati yao, lakini ni couple ambayo watu wanaifahamu kwenye mitandao ya kijamii na watu pia husemaga hivyo na wenyewe wameiweka hadharani pia. Sasa kwa upande wa Zuchu, yeye ana miaka 29, amezaliwa Novemba 22 mwaka 1993. Zuchu watu wengi sana wanasemaga kwamba bado ni mtoto of course, wakimwangalia umbo lake, lakini Zuchu of course anakaribia miaka 30 sasa hivi, ana miaka 29 akiwa amezaliwa 1993 Novemba 22. So design fulani hivi kama Zuchu naye umri unaenda, yani miaka 30 anaiona tu siku za hivi karibuni. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ana miaka 34 of course, akiwa amezaliwa Oktoba 2 Mwaka 1989. So utaona hapo of course wamepishana kidogo miaka kama mitano hivi. Of course wamepishana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamepishana hiyo miaka. Of course nasema kwamba kwenye mahusiano au mapenzi miaka hiyo hapo sio mingi sana, yani miaka mitano sio mingi kwenye mahusiano, ni sawa tu. Wengine wanapishana hata miaka 10 huko na bado wanaendelea kuishi vizuri kabisa. Sasa wao ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambao wanashika nafasi ya tatu siku ya leo kwenye hizi couple na miaka yao, of course couple ambazo zinafanya vizuri sana. Sasa nafasi ya nne siku ya leo ni couple ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Hawa pia wamebahatika kupata watoto wawili. Of course couple yao inafanya vizuri kabisa. Ni couple ambayo ipo kimya sana, haina mambo mengi, ni couple ambayo watu wengi sana huvutiwa nayo. Sasa kwa upande wa Wolper, yeye ana miaka 36 sasa hivi, miaka inaenda sana, age inaenda. Kwa upande wa Jacqueline Wolper akiwa amezaliwa Disemba 18 mwaka 1987. Of course kwa upande wa Rich Mitindo yeye ana miaka 28 tu. So utaona hapo design fulani hivi kama Wolper kamwache sana Rich Mitindo, yani wametofautiana sana miaka yao, lakini pia kama navyosema kwamba kwenye mahusiano miaka sio issue, yani miaka ni kitu cha kawaida sana. So utaona hapo of course Wolper kamwache kidogo Rich Mitindo ambaye ni mume wake sasa hivi na wamebahatika kupata watoto wawili kwenye mahusiano yao. So hiyo ni couple pia ambayo inafanya vizuri kabisa, ni couple ambayo nimeamua nikuletee miaka yao leo na uifahamu hapa. Of course kwenye nafasi ya tano siku leo tunaenda kumcheki Wema Sepetu pamoja na Whozu. Hii ni couple ambayo inazungumziwa sana sasa hivi mjini, ni couple ambayo kama ina miaka mingi sana, ni unaweza kusema kwamba ni couple ambayo imeishi muda mrefu sana, kwa ni couple ambayo inapendwa na watu wengi, couple ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu pamoja na Whozu mpaka wamepeana majina ya Chimama na Chibaba of course. Sasa tuangalie miaka yao hapa. Kwa upande wa Wema Sepetu, yeye ana miaka 33 of course, akiwa amezaliwa Septemba 28 mwaka 1990. So Wema right now of course na umri wake na umbo lake ambalo limepungua na miaka yake of course bado anaendelea kuonekana kama ni kijana hivi na mtoto of course. So watu wengi pia walikuwa wanafikiria kwamba Wema atakuwa amepita hapo kwenye miaka 33, lakini Wema na miaka 33 of course akiwa amezaliwa 1990 tu. Wema ni wa 90 tu hapo, yani bado umri unadai of course. Kwa upande wa Whozu sasa, yeye ana miaka 27 tu akiwa amezaliwa 1996. So Whozu pia yeye ni wa 96 tu hapo, yani umri bado hujaenda sana. So design fulani hivi kama Wema kamkata Whozu miaka kadhaa hapo, lakini couple yao pia inafanya vizuri sana, couple yao inaheshimika, couple yao inapendwa na watu wengi sana. So hiyo ni nafasi ya tano. Hapa nataka nikupe tu nafasi ya bonus of course, nafasi hii nakupa kama bonus of course ni couple ya Zari pamoja na Shakib kutokea kule Uganda of course, sasa hivi wanaishi South Africa. Ni couple ambayo imekuwa ikizungumziwa sana hapa Tanzania. Ndio maana nimeona nikupe kama bonus tu siku ya leo of course. Hawa pia wamefunga ndoa sasa hivi kwa mujibu wao, Zari the Boss Lady pamoja na Shakib mume wake ambaye wabongo wengi sana wasema kwamba amepoa. Sasa kwa upande wa Zari the Boss Lady, yeye ana miaka 43 of course. Hii 2023 ametimiza miaka 43, lakini still anaonekana kama bado umri unadai hivi. Of course anaendelea kuonekana vizuri kabisa akiwa amezaliwa 1980 of course. Zari the Boss Lady ana miaka 43, umri wake unaenda kinoma noma yani. Lakini kwa upande wa mume wake Shakib, yeye ana miaka 30 tu. So unaweza kuona hapo couple yao imepishana miaka 13 man. So mchezo yani miaka 13, lakini bado anapendana na couple yao inaendelea kufanya vizuri na mpaka wameoana. Of course tunategemea kuona mtoto kati yao Zari the Boss Lady pamoja na Shakib. Wewe pia unaweza ukaniandikia couple yako hapo ambayo unaifahamu na miaka yao. Of course unaweza ukaniandikia hapo kwenye sehemu ya comment ukaniambia couple ambayo unaifahamu unaikubali ya masaa na miaka yao hapo hapa ambayo inawezekana kawa sijaitaja of course hiyo couple. Subscribe with Third TV na make sure una turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.